Nchemba, kwanza wewe ni waziri wa kwanza Tanzania ambaye hata mawe yanakufahamu. Tanzania si mnalijua hilo? Ni waziri wa kwanza ambaye mawe yanamfahamu. Ukienda Shinyanga unakutana na Mwigulu Nchemba. Mwigulu Lameck Nchemba. Mheshimiwa, mimi nimekuja hapa na swala ambalo wamekwisha kuzungumza wengi, lakini haujalizungumza na waliotangulia hawajaligusia kabisa, na ni ishu ya msingi. Mimi ni mmoja kati ya watu wanaofanya kazi ya kusafirisha abiria kwenye ruti ya Tarime Sirari nikiwa kama katibu wao. Mheshimiwa, tumekuwa na kero nyingi, na kwa sababu viongozi mlionao huku chini wao waitishi mikutano, mimi nimepambana sana kupata hii nafasi, yawezekana hata usikute nimetumia posho. Ninachokisema mheshimiwa ni kwamba kuna kazi inafanyika hapo barabarani ya watu wa LATRA. Serikali mapato mengi sana kushindwa kufanya kazi barabarani. Stendi mbili ambazo sisi tunafanya kazi, stendi ya Tarime na Sirari, mimi gari yangu moja kwa ushuru ninayoilipa serikali ninachangia shilingi 3,050,000 kwa mwaka. Ninakata mapato shilingi 180,000. Ninalipia LATRA na bado ninakata bima ambayo ninalipa 188,000. Lakini Mheshimiwa Waziri, leo tunazipeleka fedha serikalini, wanazikataa watu wa LATRA, wanatunyima vibali vya kusafirisha abiria barabarani. Isitoshe, bado wao wanakuja kutupiga faini. Ninapakia abiria watano, mimi ninaendesha taksi ambayo inapakia abiria watano, lakini pale barabarani nikikamatwa na wale watu ambao wao ofisini kwao wamekatalia vibali, wananikamata wananipiga faini shilingi 250,000, gari ya abiria watano. Alafu wanategemea tuendelee kubaki na Tanzania hapa kazi tu. Sio kweli, hatuwezi kubaki na Tanzania ya kuonewa. Mheshimiwa, haitoshi, hao watu wakikukamata wanakupiga faini ambayo wewe unaitafuta, yaani hiyo fedha ili uitimize, basi upate abiria wa mfululizo ambao wanakwenda kwenye matatizo mbalimbali, uendeshe gari mwezi mzima upate 250,000. Leo LATRA wanakupiga na wanailipa hiyo faini kwa siku moja. Gari wanalikamata ulichokuwa unazungumza, wanakwenda wanalitunza pale. Sidhani kama tunaweza kupata Tanzania ya kijani, na sitaki kuamini hili. Ninachotaka kuamini mheshimiwa, yale maelekezo uliyoyatoa ni sahihi. Swala lingine ambalo nitaambatanisha na hilo, sisi tunaoendesha magari tunayapaki magari stendi, tunalipa ushuru pale stendi, wanakuja abiria. Sisi madereva hatukupewa vibali na serikali vya kukagua mizigo ya abiria. Anakuja mtu amebeba mfuko, ule mfuko ulikuwa na sukari zamani, ameubadilishia matumizi, amewekamo labda boksi moja na sabuni au maboksi mawili. Tukiondoa gari hapo stendi, tukishuka hapo mizani tunakutana na gari la TRA. Mimi ni mwathirika, ninayezungumza nina ushahidi. Mwaka juzi mwezi wa kwanza tarehe 15 lilitokea hili ninalolizungumza. Amekuja abiria na mzigo nimeupakia kwenye gari. Nimefika hapo barabarani, wakati naondoka gari la TRA likapiga mkasi mbele yangu. Yule baba amebeba sabuni boksi tano ambazo thamani yake haifiki 70,000. Nimekamatwa na watu wa TRA, wamekwenda wamenipiga faini. Haitoshi, wamekwenda na gari langu wamelijaza mzigo ili ionekane kwamba nimefanya kosa. Wamekwenda wamenipiga faini shilingi 1,450,000 kama sikosei. Sasa tunaweza kwenda vijana, tunaweza kufanya kazi mheshimiwa? Sitaki kuamini kabisa. Mimi naamini Watanzania ni watu wa maelekezo, Watanzania ni watu wanaoipenda nchi yao. Kwa kuwa umekuja leo, ninaomba tusaidie hili likae vizuri, tupewe vibali na LATRA tufanye kazi. Na mpaka sasa hivi wamefikia sehemu wameongeza sasa LATRA, yani wanatengeneza mazingira ya sisi tutoe rushwa, maana LATRA ni 35,000, lakini ukienda ofisini kwao kuna watu wanakuambia bana, ukija hapa na laki tunaweza
Mheshimiwa, mimi naishi mpakani, sehemu ambayo inaitwa Mtimrabu. Ningependa kuzungumzia changamoto ambayo inajitokeza pale, Mheshimiwa Waziri. Vijana wetu wengi katika lile eneo la Mtimrabu, Mtimrabu na Sirari ni sehemu mbali sana kuja kununua vifaa. Unakuta mtu pale amechukua mbolea moja, anafukuzwa tayari, wanamgonga na mlango, mtu anakufa, alafu wanamwacha hapo, wanaondoka, chama kinabaki kutukanwa. Mheshimiwa Waziri, naomba tusaidie. Mimi kuna siku moja nilikuwa napanda naenda kwenye kikao wilayani Tarime cha UVCCM cha baraza la vijana la wilaya, niliwakuta, lakini mheshimiwa, naomba unihakikishie ulinzi. Nihakikishie ulinzi mheshimiwa. Upo? Ukisikia nimeshughulika.
Ikiwa mheshimiwa, kwa sababu umenihakikishia ulinzi, acha nikwambie. Rekodi ninayo mpaka ya video. Niliwakuta watu wakibeba hela, hadi mwenye hela ndio anayepitisha mzigo. Ukikamata ukiwa na pesa, ukiwapa wanakuachia. Mbaya hana pesa ndo anakamata na pikipiki wanafungia kule. Lakini mtu ambaye hana pesa anabaki kugaragazwa na kugongwa kama umbwa. Matajiri wakubwa wanapitisha magendo, hawaulizwi. Hawaulizwi. Wenye baisikeli, Mheshimiwa, niliongea hilo likanisababishia mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Juhudi Kilimo Group. Nina kikundi changu ambacho kinalima sana mahindi pale Mwema. Hicho kikundi kilikuwa kimenunua mbegu za mahindi baada ya kuwakuta wanakula rushwa. Nilipokuwa tumenunua mbegu za mahindi za kupanda, hazikuwepo Tarime, tulichukua pale nchi jirani mbegu 15 na mbolea 30. Waliposikia nimezungumza hilo, walikuja kwangu na gari zote mbili, wakapakia mzigo hizo mbolea za vijana. Mpaka sasa hivi tunadaiwa hela halmashauri. Sasa tutoe wapi tulipe? Mheshimiwa Waziri, ninakuomba, nimezungumza kwa upande wa vijana. Vijana wamelemaa na tumezika vijana wengi, wanawake wamebaki wajane. Mheshimiwa, naomba Mheshimiwa unihakikishie ulinzi mwenye Mheshimiwa tafadhali.
Nimefurahi. Mimi kilio changu, Wanarorya wamekuja hapa wengi tena wengi sana. Tuna shida, hatuna mbegu, hatuna mbolea, ardhi haikupimwa. Hata hizi ruzuku zinazotoka tunasikia ni mabilioni, matilioni. Nilikuwa nasikia natikisha tu kichwa. Yaani mimi hata 10,000 tu nyumbani kwangu nimeacha hata mboga hamna, waziri. Yaani sitaki kuongea mambo mengi. Waziri, asante sana. Utukumbuke Rorya. Haya, asante, asante baba. Utukumbuke Rorya, tuendelee jamani, tuna
Twendeni kifupi kifupi na wengine wapate.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kupata nafasi hii hapa. Awali kabisa mimi ni kiongozi wa serikali, ni mwenyekiti wa kitongoji hichi hapa tulipo. Mheshimiwa Waziri, nisipolisemea hili 2024 tutarudi kwa wananchi hao ili watupe ridhaa ya kuwasemea. Nisipolisemea hili 2025 tutarudi kwa wananchi hawa ili watupe ridhaa tuendelee kuwasemea. Wananchi hawa wana imani na serikali ya Mama Samia, lakini kuna watumishi wachache wanaosababisha wananchi hawa waichukie serikali yao. Nikuombe kitu mheshimiwa, wameongea ongea tu habari ya sementi, vitu vinavyovuka kutoka boda, lakini hawajafafanua vizuri. Naomba nifafanue hili moja tu nishuke. Mheshimiwa Waziri, boda yetu ya Sirari vijana wamekufa hapa wengi wakigongwa na TRA, hawana hesabu. Na bahati nzuri nimepewa na majina yao yako hapa. Wamegongwa na TRA, mtu ana sementi mfuko mmoja, TRA yuko radhi kukufukuza kufa kupona. Na akishakugonga umeamua kwenda kule, anachukua pikipiki, anachukua sementi, anakuacha unafia hapo hapo bila hata huruma. Mheshimiwa Waziri, juzi ya mwezi ulioisha ilikuwa tarehe 10 kama sikosea, mwezi wa 8, kuna kijana jirani yangu amegongwa hapa nikiwa nashuhudia na TRA. Amepelekwa mpaka kituo cha afya, alikuwa ameenda kufuata mifuko miwili, tulikuwa tuna msiba hapo tutengeneze kaburi. Nikiwa kama mwenyekiti, nikiwa kwenye msiba ule, amegongwa na TRA. Mimi mwenyekiti nilimsaidia mpaka ofisi hospitali ya wilaya kwenda kupata matibabu, lakini alichokifanya manager wa TRA alimtumia katibu wa mbunge shilingi 100,000 ya matibabu. Baadaye wakampa mama yake yule kijana shilingi 50,000 peke yake. Mpaka sasa napoongea na wewe Mheshimiwa Waziri, dereva wa TRA aliyokuwa na gari ya siku hiyo ana wallet ya yule kijana aliyokuwa anaendesha bodaboda. Ajabu sana Mheshimiwa Waziri. Nikuombe sasa hapa huko hapa utoe kauli. Dereva yule alikuwa siku hiyo kwenye gari arudishe wallet ya yule kijana iliyokuwa na fedha zake, aendelee kujikimu wakati tayari ni mgonjwa mpaka sasa hivi hajapona. Langu ni hilo. Wanafukuza watu vibaya sana, wanagonga wananchi hao bila huruma. 24 tutakuja kuambia nini wananchi hao? 25 tutakuja kuambia nini wananchi hao?
Nchemba, kwa majina naitwa Euro Mwika Robi, mzaliwa wa kijiji cha Kitagazembe, Kata Bwitirio zamani ilikuwa ni kata moja ya Sirari. Mheshimiwa, ninashukuru sana na nimepongeza sana, nimesikia umetaja miradi mingi sana ambayo imeletwa na inaelekezwa serikalini kwenda kwa wananchi. Mheshimiwa, pesa zinakuja zinaenda halmashauri, lakini zinaishia huko. Taarifa uipate. Robo ya pesa ambayo inatolewa kwa ajili ya maendeleo katika pesa inayotolewa robo ndio inafikia mradi kijijini. Mimi ni mwenyekiti wa maendeleo kijiji cha Kitagasembe. Kuna choo pale ililetwa mradi wa serikali. Hawa watu wa halmashauri wana watu wa mawakala wao, wana jina wanaowaita, ambao wanaelekeza kama pesa imetoka serikalini kuja kufanya kazi ikanunue vifaa hapo. Nenda ukutane na bei utakayoikuta hapo. Ni ajabu, mimi siku moja nilipokea banzi. Banzi, nadhani kila mtu anaelewa banzi. Banzi ambalo naweza vunja kwa vidole viwili hivi, ingawa mimi ni mlemavu, lakini limeandikiwa 2500. Banzi ni kwamba limeagizwa kwa wakala fulani ndiye alete vifaa hivyo, kiasi kwamba banzi hilo kama sisi tungelinunua kama kamati ya ujenzi tungelinunua shilingi 500, Mheshimiwa Waziri. Lakini vitu vingi vinaelekezwa kununua kwa bei ya juu. Tofali la ujenzi hapa tunanunua tofali shilingi 800, shilingi 500. Kufyatua ni shilingi 200, ukiweka na gharama ni 500. Tunaelekezwa kununua 1500 kwa mwakala wao.
Kwa sababu linahusisha wizara zaidi ya moja, lakini tumeliona na lina mantiki. Tutaenda tutoe circular namna ya kulitekeleza, tutoe maelekezo ya kiserikali kabisa ya namna ya kutekeleza, na mwelekeo ni ule ule, ule ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais. Ndio maana alisema faini za bodaboda zipunguzwe. Wengine wakawa nadhani labda anataka kuchochea makosa yaongezeke. Hapana, lengo ni kwamba shughuli lazima ziendelee, elimu lazima itolewe, watu waache makosa, lakini pia na faini zilipike. Faini ilipike na mtu aendelee kufanya kazi. Jamani, si tunaelewana? Faini ilipike na kazi iendelee. Ukipiga mtu akalipaki basi lote lile, au ukachukua mpaka ndugu yangu hapa anasema labda upate mfululizo watu wanaokwenda kwenye shida, tutaanza kuombeana misiba. Yaani ataanza kuombea na utokee msiba basi ujaze watu huku ili tutaanza kuombeana mabaya. Yaani mtu tumeweka sheria, lakini hizi sheria zote ziwe wezeshi. Nchi nyingi sisi maskini huku tumejikita zaidi kwenye udhibiti. Yaani kufunga kila maeneo hivi, funga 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 funga, minya minya. Lazima sheria na sera ziwe wezeshi. Kwa hiyo tumeipokea, pale ambapo panahitaji marekebisho tutarekebisha, nayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lile ndugu yangu Wanyansisha tutachukua namba yake ili tu kiuongozi pale pale kiutawala. Tutaenda kuchukua hatua kiutawala. Ili la watu kugongwa nimelisemea pale mwanzoni na nasema tena kwamba Tanzania ni nchi huru. Tusirithi mazingira yale ambayo kulikuwa na wakoloni na wanaokoloni na wale wanaoongoza na wale ambao wanatawaliwa. Sasa hivi ni nchi moja ina Watanzania wenye dhamana na waliowapa dhamana. Hii habari ya kugongana tutaitolea maelekezo kama nilivyosema, lakini nimeshasema lazima tutatatua kiutawala na tutatatua kisheria na tutatatua kikanuni. Lazima tulinde kazi hizi watu wanazofanya.
Lazima tuheshimu kazi hizi watu wanazofanya. Na wenzangu wakiendelea hivyo, tutaanza kutafutiana mashamba darasa. Lingine ndugu yangu amesema kuhusu thamani ya fedha kwamba robo tu ya fedha ndio inaenda. Nilitangulia kulisema na naendelea kusisitiza, na bahati nzuri sana hapa vyombo vipo na mkuu wa wilaya yupo kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Tutakagua na tumebadilisha sheria. Mheshimiwa Rais alisema tubadilishe, tuanze kukagua thamani ya fedha. Kuanzia sasa itaanza kukaguliwa thamani ya fedha. Kwenye kila mradi tutaanza kukagua thamani ya fedha, na tutaanza kukagua angali mradi unaendelea. Kwa hiyo wale ambao walizoea kusema watapiga robo tu ndio iende kufanya kazi iliyokusudiwa, chaguo hilo lilofanya la kufanya utaratibu huo kuwa ndio mazoea yao ya kazi utatokea puani. Hiyo inaenda mpaka kwenye bei, inaenda mpaka hospitalini. Tumelipokea na tutatoa mwongozo ambao utasimamia hayo. Mimi nawashukuru kwa mara nyingine, na hata yale mengine ambayo ninayo hapa, Mheshimiwa diwani wa kata aliongea, ameongea kuhusu soko, aliongea pamoja na maombi mengine yale aliyoyasema, tumeyapokea yote, tutayafanyia kazi.